Asante. Mimi ninaitwa Mchungaji Ruti Mwamfupe au Madam Ruti. Ni pia ni kiongozi wa kundi la HEKIMA na Maarifa ya Mwanamke. Na leo HEKIMA na Maarifa ya Mwanamke tuko hapa tukiwa na tukio letu ambalo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuweza kuliandaa. Ni tukio letu la kwanza ambapo tumeandaa tukio linaloitwa Hekima Gathering Party, ambapo wanawake wengi wako hapa ndani. Na hapa tuko na walimu aina mbalimbali ambao wanatufundisha masuala ya kiroho na masuala ya kimwili, masuala ya kiuchumi, masuala ya afya na masuala mengine mbalimbali, na jinsi ya kutunza pia familia zetu pamoja na ndoa zetu, watoto wetu, ukizingatia sasa hivi kuna wimbi kubwa sana ambalo yani linawakumba watoto, watoto wa kike wanakuwa wa kiume, wa kiume wanakuwa wa kike. Kwa hiyo leo tumepata elimu nzuri sana, na pia tuko na Mheshimiwa Janet Elias Mahwanga, tuko naye mahala hapa, lakini tuko na Mama Askofu Josephat Katunzi, tuko na mkurugenzi wa chakula na lishe Dr. Nkuba, tuko na watu wengi sana mahala hapa ambao wamekuja kwa ajili ya kutusapoti, wamekuja kwa ajili ya kutupa elimu katika mazingira ya aina tofauti tofauti. HEKIMA na Maarifa ya Mwanamke imejumuisha wanawake wa aina mbalimbali. Wako wanawake wa Kikristo, wako wanawake wa dini nyingine, Waislamu, tuko pamoja, na ndio maana salamu yetu huwa tunasema dini mbalimbali, umoja na amani, umoja na amani, dini mbalimbali. Kwa tuko wanawake wa dini tofauti tofauti, wafanyabiashara, wafanyakazi, wote tuko pamoja, tumeunganisha nguvu zetu pamoja, tukifanya mambo mengi tu ikiwemo masuala ya kusaidiana, tunawekeza sisi wenyewe, kwa hiyo tunachoweka ndio tunachokopeshana, kwa hiyo tunaweza kuinuana kiuchumi pia. Kuna watu waliingia hawana hata biashara, hawajui kufanya biashara, wamejifunza, wanafanya biashara sasa hivi ni wanawake wa tofauti kabisa.
Kwa majina naitwa Janet Elias Mahawanga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii niko hapa kama mgeni rasmi na wakina mama wanaitwa HEKIMA ya Mwanamke na Maarifa. Wakina mama hawa wako zaidi ya 200, ni kikundi cha wakina mama ambao wanajihusisha na imani za kidini, lakini wamechanganyika dini mbalimbali. Wito wangu kwa wanawake wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi mkoa wetu ndio tuko wanawake wengi kuliko mikoa yote Tanzania. Basi kwa heshima hiyo na wingi wetu huo, tuhakikishe tunapokwenda kufanya uchaguzi mkuu 2025, rais wetu kipenzi chetu, mwanamke mwenzetu, tukampe kula za heshima, kula za kutosha, wingi wetu kafanane na kula zetu. Tumeona yeye ndio kinara, yeye ndio mfano. Sasa hivi wanaume wanakuwa wanatuamini sisi wanawake kwa sababu yake. Amekuwa mfano mwema, mfano mzuri, lakini ni mchapakazi, amethubutu na anaweza. Wanaume wengi sasa hivi wanaona jitihada kubwa na kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumeona mafanikio makubwa ndani ya mkoa wetu. Tumeona shule za kutosha, vituo vya afya, maendeleo barabara, kila kitu inakwenda safi. Shida ya maji imekwenda kuisha kabisa sasa hivi. Na tunaona ujenzi unaendelea kila unakopita, barabara za mwendokasi, foleni imekwenda kupata tiba ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Basi mazuri haya anayotufanyia tukamshukuru kwa kuhakikisha tunatoa kura za kutosha. Kila mama ndani ya nyumba yake akazilinde kura za familia yake kwa uchungu na wivu mkubwa sana. Tuhakikishe kura za Dar es Salaam zinakuwa za mfano na za kishindo, zikaongoze kama tulivyo wengi wetu mkoa wa Dar es Salaam.
Mimi kwa jina naitwa Lecho Kabunda, jina maarufu Mama Katunzi. Kwenye shughuli ya leo ya HEKIMA ya Mwanamke nimealikwa kuwa mnenaji, mlezi au mwanzilishi wa huduma hii. Nimemfahamu miaka mingi sana akiwa anajulikana kwa jina la Madam Ruth, na amekuwa ni mwimbaji na baadaye tukawa walezi kwake. Shughuli ya leo imefana, tumejifunza mambo mengi sana, lakini mimi nikiwa mwanamke nimesimamia kufundisha mwanamke ni nani. Tukaona kwamba mwanamke ni nguzo kwenye familia, na lakini pia tumeona mwanamke ni mlinzi, lakini mwanamke ni kuhani, ni
Asante. Jina langu ninaitwa Grace Daudi Ng'osha au MC Mashkolo. Mimi katika kundi la HEKIMA na Maarifa ya Mwanamke, kwa neema ya Mungu ni mratibu.
Mimi ni mratibu wa kundi. Ninamshukuru Mungu siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 9 2024 tuko hapa King Palace katika ukumbi wa Makuti Nduweni. Tuna sherehe yetu ya kufurahi pamoja kama wanawake, kutiana moyo na kuhakikisha tunapata mitaji ya pamoja. Lengo letu ni kumuinua mwanamke, tuinuane sisi kwa sisi, tupate mitaji. Basi tuko hapa kufurahi pamoja na wageni waalikwa na wanawake wengine wa nguvu ambao wamekuja kutusapoti hekima na maarifa ya mwanamke. Tunayo furaha sana siku ya leo kwa sababu tunaendelea kuwezeshana, na kwa neema ya Mungu tumepata viwanja kule Kisemvule kupitia kuwezeshana sisi kwa sisi, lakini bado tunahitaji ardhi kwa ajili ya kilimo. Kilimo kinamkomboa mwanamke. Hivyo basi niwaalike wanawake wenzangu, karibuni Hekima na Maarifa ya Mwanamke.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.